Dar es Salaam inajengwa na wana Dar es Salaam wenyewe. Hatuwezi kupata nguvu kutoka nje kama sisi wenyewe hatuwezi kujenga mji wetu. Leo kilichoko hapa ni kampuni ya Watanzania wenzetu wanaokaa katika mji wetu wa Dar es Salaam, baada ya kuwa wamesikia jitihada za wadau mbalimbali wakijitolea kutoa michango yao katika maendeleo ya mkoa wao wa Dar es Salaam, nao wakaona ni vyema wawe sehemu ya kuibadilisha Dar es Salaam kupata Dar es Salaam mpya. Kwa hapa tulipo hapa ni eneo ambalo na barabara linaloenda moja kwa moja EPZ, lakini upande mwingine linaenda katika Easy Network ambayo ni sehemu tuliyokubali kubadilisha matumizi na kuwa sehemu ya, kama unavyoweza kuona, mahifadhi makubwa ya mizigo inayotoka bandarini. Hasa kwa umuhimu wa bandari yetu na kwa umuhimu wa uchumi wetu, hasa tunaofahamu tunaokaa katika jiji la Dar es Salaam, maana yake bandari ndio inabeba kila kitu. Kwa hiyo wananchi hawa kupitia kampuni hii waliona ni vyema nao waunge mkono. Mimi walivyokuja kunifuata wakaniambia wanataka watoe mchango wao angalau wa kusaidia kuongeza jitihada za maendeleo katika mkoa wa Dar es Salaam na kumuunga mkono pia rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya. Kwa hiyo ni kampuni ya kizalendo ambayo mimi niliwakubalia na kumwelekeza mkuu wa wilaya ya Temeke kwa sababu liko kwenye eneo la Temeke, ambao niona ni vyema waijenge katika ile eneo, na ujenzi kama walivyosema vifaa vyao vipo, na leo tumekuja kuzindua ili watukamilishie ujenzi huo. Ujenzi wetu utakuwa sio wa lami, tunaenda kwenye concrete zege, kwa sababu ya magari makubwa yanayopita hapa ni magari yenye uzito mkubwa, na hatutaki kujenga barabara baada ya siku mbili tatu tumerudi tena kwenye ujenzi mpya. Kwa hiyo walikubali kujenga katika kiwango hicho cha zege, ambapo mimi naamini kabisa ya kwamba kwa kufanya hivyo tutaweza kuondoa adha kubwa ya usafiri hasa wa mizigo katika hii barabara yetu, na hasa kwenye kipindi cha mvua ambacho ni hatari zaidi, malori na mizigo mingi inadondoka kwa sababu ya ubovu wa barabara, lakini pia kuwapa unafuu wenye magari wenyewe kutokuwa na mateso makubwa na uharibifu wa magari wa mara kwa mara. Wito wangu tu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kujenga Dar es Salaam ni process. Tunaanza, kila mmoja ana nafasi. Kwa kila mmoja nitoe tu wito afikirie ana jambo gani chanya ambalo amelifanya kwa mkoa wake. Kama ni mtu wa usafi, umefanya usafi. Kama ni wa miti, umepanda miti. Kama chochote kile unachoweza kufanya ili kuibadilisha Dar es Salaam, tusibaki kuwa sehemu ya kunyosha vidole na kusema hapa ingefanyika hivi, kumbe na wewe una nafasi ya kufanya pakawa bora zaidi kuliko ulivyokukuta. Kwa mimi nashukuru sana kampuni ya Wazalendo hawa, na ninaomba waendelee kuwa na moyo huu, na ni kampuni ya kwanza kwa mkoa wa Dar es Salaam kujitokeza kujenga barabara. Hatujawahi kupata kampuni nyingine ya ujenzi wa barabara ikajitokeza kwa ajili ya kufanya kazi ya ujenzi wa barabara. Kwa hiyo hii ni kampuni ya kwanza ambayo nafikiri na mimi na imani itafanya vizuri hapa, na kwa kazi ya hapa itapata kipimo cha kuweza kupata kazi sehemu mbalimbali. Na kampuni hii nimeambiwa si tu kwamba wanajenga barabara, wanajenga pia na majengo, maana yake nyumba, lakini pia wako kwenye kusupply matairi. Kwa hiyo wana nafasi kubwa sana ya kufanya uchumi wao ukikua, na sisi tunaendelea kunufaika na mambo mbalimbali.